Yes, ni kikosi cha Young Africans ambacho kimewasili salama salimini kabisa katika uwanja ambao wanataraji kuutumia katika michezo yao ya ligi kuu, lakini pia michezo ya CAF Champions League, na pasi na shaka ni moja kati ya viwanja ambavyo vina ubora mkubwa sana. Tunatambua vyema juu ya uwezo wa kubeba mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunazungumzia moja kati ni ya viwanja ambavyo viko vizuri kwelikweli, and so far so good. Tunaitazama Yanga ambayo ina wachezaji wengi wazuri, na hizi ni ndinga za wachezaji wa Young Africans, magari ya thamani kwelikweli. Ifahamike tu ya kwamba tunazungumzia moja kati ya magari ya Nickson Kibabage. Ni gari ya aina gani? Lakini of course ni gari zuri kwelikweli, na huyu ni Abu Twalib Msheli akiwa ametinga hapa na ndinga yake. Wachezaji wa Young Africans of course wana magari ya thamani kama ambavyo unaona hapo Stephane Aziz Ki, lakini pia Abu Twalib Msheli. And so far so good, tunaona ni mastaa wa Young Africans, Clatous Chota Chama, lakini pia tunamuona hapa Musonda JR, huyu ni Kennedy Musonda, na ni katika hali ya kuhakikisha wanawasili vizuri katika dimba la Benjamin William Mkapa na kila kitu kuonekana kwa vizuri. Wachezaji of course of course it is so fantastic, very fantastic inclusion and impressive one, and it discourages in one way or another, it encourages in one way or another. Na huyu ni Jean Othos Baleke akiwa na ndinga yake mlua kabisa, Toyota nini sifahamu, lakini ni gari zuri, ni gari lenye muonekano nzuri, na of course amewasili kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mazoezi yanaendelea kwa hiyo ni Range Rover ya nani mimi sifahamu, lakini kama ni Stephane Aziz Ki namuona pale akiwa na Range Rover yake, gari zuri kweli kweli, gari yenye mvuto, gari yenye thamani, na ni gari ambayo so far so good. Ni huyo ni Jean Othos Baleke akiwa na mkurugenzi CEO wa Young, afisa mtendaji wa klabu ya Young Africa Duke Abuya, na wachezaji wengine wengi wanaonekana hapa, kina Prince Mpumelelo Dube na wachezaji kaza wa kaza ambao wamekwisha wasili tayari katika ukumbi huu kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Ni celebrities Stephane Aziz Ki, lakini pia tunamuona Sead Ramovic akiwa na jopo la of course la technicians wengine, Jenny benchi la ufundi wengine. Ni dimba hili la Benjamin Mkapa, wachezaji tayari kujiandaa na mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo hazimu, mchezo wa kipekee, na ni michezo ambayo of course wana matumaini makubwa kuweza kufanya vizuri. Pacome Pedro Zouzoua, mmoja kati ya wachezaji wazuri kwelikweli, na nikujuze tu mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo ya kwamba tunapozungumzia Young Africans strength yao kubwa, tunazungumzia juu ya uwepo wa wachezaji mahiri kabisa akiwemo Ibrahim Bacca ambaye of course yuko vizuri, so far so good, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora, ni beki bora msimu uliopita. Huyu ni na wachezaji hao wana Mudathiri haya na mashabiki kadha wa kadha wanapiga picha katika uwanja wa Ben William Mkapa jijini Dar es Salaam, na ni Mudathiri Yahya Bas akiwa katika moja na mbili kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda mwanana kabisa. Ifahamike ya kwamba Young Africans ni moja ya timu ambazo zina mastaa wengi kwelikweli. Huyu ni si mwingine ni bwana mdogo huyu tunamzungumzia Kibwana Shomari akiwa na Max Nzengeli pia wamekwisha wasili katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Nini hasa ambacho kinafuata? Ni maandalizi lukuki, maandalizi jadidi, maandalizi ya kufa na kupona kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michezo yao ya mwisho ya CAF Champions League ambayo pengine wanatamani kuchukua pointi tatu muhimu ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri na pengine kuqualify kuelekea katika hatua inayofuata ya mashindano hayo ya CAF katika hatua ile ya nusu katika hatua ya robo finali. Ni wachezaji wazuri, wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. Goalkeeper bwana mdogo simfahamu kwa jina, lakini ni goalkeeper nzuri katika kikosi kile cha Yanga B. Huyu ni Stephane Aziz Ki akiwa amechomekea vizuri kabisa. Na nini ambacho kinaendelea ni kujuza tu mtazamaji ya kwamba ni katika harakati za kuhakikisha Young Africans wanafanya maandalizi kwa ajili ya kusambaza furaha kwa mashabiki wao ambao mara nyingi. Okay, na hivyo ndivyo ambavyo wachezaji wa Young Africans walivyokuwa wamefika katika uwanja wa mazoezi, na ni kitu ambacho ni maandalizi mazuri, maandalizi manana kabisa, maandalizi jadidi kabisa, na ni maandalizi ambayo kimsingi yanaonyesha ni jinsi gani ambavyo Young Africans inahitaji matokeo mazuri. Young Africans inahitaji of course, ina kiu kweli kweli ya kuweza kurudisha ubora wao ambao umepotea kwa muda mrefu, na Kennedy Musonda na wachezaji wengine wengi ambao wapo katika uwanja wa mazoezi ni kuhakikisha tu wanafanya vizuri kwa ajili ya timu, ni kuhakikisha wanapigana kweli kweli kwa ajili ya timu, ingawa inasemekana kwamba kuna baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha Young Africans wameshuka viwango, viwango vyao si kama vile ambavyo wengi tulikuwa tunavitaraji, lakini ni kweli na hilo swali.
Na uhalisia kiasi gani, anayejua ni kocha, anayejua ni, lakini pia mashabiki pia wanaweza kufahamu mchezaji huyu kiwango chake si kama kile ambacho kilionyeshwa msimu uliopita, na hii ni kwa tafsiri rahisi kabisa kwamba wachezaji wametumika kwa muda mrefu sana. Young Africans imekuwa bora kwa misimu takriban 4 hivi sasa ikichukua makombe, lakini pia ikipigana katika mechi za kimataifa. So kuwa katika nafasi, kuwa katika consistency ile ile ya ubora inakuwa ni ngumu sana kwa wachezaji ambao tunawaona, lakini kuna uwezekano pia wa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Kuna uwezekano pia wa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri ikiwa tu fitness coach na makocha wengine ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri, kazi ambayo of course ina motivate, ina make sense, ama ina kufanya kazi katika maadili, nidhamu ya wachezaji ndani ya uwanja, lakini pia namna yao ya kujitoa inaweza kuwa ni silaha pia kwa upande wa Young Africans ili kuweza kufikia malengo ndani ya msimu huu. Lengo la kwanza kabisa la Yanga ni kuhakikisha wanatoa taji la ligi kuu soka Tanzania, na ni tunazungumzia NBC Premier League, taji ambalo wamekuwa tangia lianzishwe timu Yanga ndio timu namba moja kuanza kuweza kuamini kutoa taji hilo, na sofa tunazungumzia juu ya uwepo wa wachezaji kadha wa kadha ambao wamekuwa katika nafasi nzuri, ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda mwanana kabisa. Young Africans ni timu, si timu tu, ni timu yenye uwezo mkubwa sana. Wachezaji wako vizuri, technical bench iko vizuri, na ifahamike ya kwamba ni moja kati ya timu ambazo zina fight kweli kweli, zina kikosi ni bora. Prince Mpumelelo Dube, the smiling killer, moja ya wachezaji ambao wamekuwa ni wimbo hivi sasa juu ya performance yake kushuka. Inaonekana kama performance ya Dube imeshuka, lakini ukweli ni kwamba ni mchezaji ambaye anapitia nyakati tu fulani ambazo kimsingi ni nyakati ngumu, nyakati ambazo yeye pia anatamani kuona anarudi katika kiwango chake. Lakini pia Stephane Aziz Ki the same to hao watu wawili wanaocheza bado hali yao si nzuri sana katika performance. Inaonekana performance imeshuka hususan katika eneo lile la ushambuliaji. Na nikujuze tu ya kwamba mtazamaji Ochu TV katika in a very simple way, Young Africans chini ya Sead Ramovic ni timu ambayo inataraji pengine kuwa timu tishio zaidi barani Afrika. Alikuwepo Miguel Angel Gamondi akafukuzwa, sasa amefika Sead Ramovic. Karata sasa imetupwa kwake na pengine inataraji watu wanatamani kuona jinsi ambavyo pengine Sead Ramovic atakwenda ku input techniques zake, mbinu zake, lakini pia maono yake kuhakikisha Young Africans na kwa better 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 club. Sasa ni kitu gani hasa ambacho pengine uongozi wa Young Africans unataraji kukifanya this time around ni kuweza ku maintain tunasema viwango vya wachezaji, hususan kuwapa nafasi wachezaji wadogo wapo wakina Dennis Nkane, Kibwana Shomari, young players, young talented, kupewa nafasi kwa sababu tena Yanga has planned to create the future for the of course local players, and ikiwa kama sehemu ya project ambayo wako nayo, basi ni vizuri kuweza kutrust hizi young talents, otherwise.